Yaani hamuoni mnachezwa. Nimejaribu kuwaibia siri, nimejaribu kuwafanyia mafumbo ndio at least mgundue, lakini hamuoni kabisa. Hamuoni. Nataka niwaulize swali. Hamuoni mnachezwa? Now, nitumie mfano Ol Kalou. Tumepata matanga Ol Kalou. Kila wao tumetusiana, kila kitu imeonekana kwamba Ol Kalou DCP inaenda kuchukua. And then sasa tunaenda hivyo. Suddenly, si ndio tunataka kuanza by elections, tunaenda kwa by elections. Few days to by elections. Gachagua anasema kwamba anachukua leave, sabbatical leave ya 45 days. Kumaanisha hii 45 days hatafanya siasa, hata ile by elections ya Ol Kalou hataenda ku campaign, atakuja after by elections. After tulikuwa tumebelieve tu vizuri kwamba Ol Kalou ni DCP itachukua. From nowhere UDA inawika huko. Chances ziko kwamba UDA inawika. Tumeachiwa uwanja, si ndio tuna campaign. DCP wameenda missing. Wameachia Methu na Methu wameanza vituko, yani they are really working so hard to fail. Sijui waende wachangisha pesa ya suti, sijui wafanye gani. Gachagua anakuja baadaye, anaanza blame game, lakini haendi kukampenia ule nini wake. Na imagine kule ndio ilikuwa guaranteed Gachagua anaweza chukua hiyo kiti. Suddenly mambo imechange. And then wewe unajua tu vizuri Gachagua venye anapenda kutesa Ruto. Yaani Ruto akiumia ndio ilikuwanga furaha ya Gachagua. Lakini suddenly Gachagua anasema tu zimekuwa ni ngapi? Demonstrations mbili, maandamano mbili. Ya kwanza Gachagua akasema mimi siwezi enda maandamano. Akaanza kuambia watu wangu, wao vijana wangu, wao Kikuyu, msiende maandamano. And you know there are so many primitive nini Kikuyu wenye bado wana believe in Gachagua. Then hivyo hiyo maandamano inaenda Fokoto. Kalonzo anasupport hiyo maandamano. Matiang'i anasupport hiyo maandamano. Kina Sifuna, kina Natembeya wote wanasupport maandamano, lakini nani Gachagua anasema hapana, hatuwezi enda maandamano nini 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 hivyo. Hii maandamano ya leo Gachagua amekataa hii maandamano. Amesema kwa saizi leo unasikia excuse yenye Gachagua anawaambia kwamba Ruto, tunasikia unabadilisha vitambulisho kwa mitungi ya gas. Just excuse, yani anawa prepare already, anawa prepare for the loss. Kiti yenye ilikuwa ni 90% ni ya Gachagua. Yaani hamuoni mnachezwa, hamuoni Gachagua ni mole kwa United Opposition. Hamuoni Gachagua asha join Ruto. Yaani nimewafumbulia baki imebidi kuja nimewaambia ukweli kwa sababu hamujabakisha akili ya kuelewa.